Ndiyo haya makao wanamoishi wanaoaminika waliopigania uhuru wa Kenya katika kaunti ya Narok. Rahab Tome mwenye umri wa miaka 87 anakumbuka maumivu na mateso waliopitia wahusika katika lengo lao la kulikomboa taifa.
Tunaenda tukawasha watu watoto wetu, tukaenda kwa jamii miaka 2 na miezi 8. Ngerudi mtoto wangu hapana jua mimi.
Rahab anasimulia jinsi uhusiano wake na familia yake uliharibiwa baada ya kuzuiliwa kwa miaka 2 unusu. Onesmus Mwaura ambaye ana umri wa miaka 97 hawezi uzuia kukata tamaa katika uso wake, akikumbuka jinsi alipigania Kenya na hadi wa sasa hajawahi pokea usaidizi wowote kutoka kwa serikali.
Tulijiuza mwili yetu msituni kupigana. Hata mnaona mimi hii nini hii mgonjwa yote ni kutoka kwa msituni vile sasa kwa uzee na yeye inaondoka.
Maneno haya yameungwa mkono na Rahab Tome na Jane Olojige wanaokariri kwamba wanaishi maisha ya kiwango cha chini na hawana makao bora ya watoto wao kutokana na ahadi ambazo serikali bado kutimiza.
Mau Mau walikuwa wanapigania nini? Hii matunda munakula ni ya Mau Mau. Na hawa ndio walienda vibaya, hawana chochote, hawana nini, wamekufa wengi wengi wengi. Kwanza wamekufa tukiambiwa tunapatiwa hizi pesa. Hati pesa zitakuja, sijui ho, sijui nini, wamekwisha. Sasa tuikosa kupata wakati huu, watapatia nani wakiisha?
Miaka hiyo yote tunakula tabu na saa tuende bure. Akumbuke mimi namwambia mtoto yangu.
Pia wanahuzunika kuhusiana na wenzao walioaga kutokana na kutengwa na makao duni.
Ahadi ile mlituambia mututumisie tafadhali, mututumisie hiyo matumizi ili tupate ya kupea watoto.
Kwa sasa wanaitaka serikali kufanya halahala na kutekeleza ahadi ya kuwatambua Wakenya waliopigania uhuru na kuwafidia kikamilifu wakingali hai. Agnes Mulewa, Undugu TV.